Asanteni sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mimi nataka kureact kwa hii kitu ambayo Rais William Ruto amesema kule wakizika bodyguard wa Raila Odinga. Mimi nataka kuambia rais, wacha kumtishia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akona right ya kukuambia ile maneno anakuambia. Hakufanya makosa yoyote. Mimi nasikia unamtishia ukisema ati wewe ulikuwa kwa ODM na ODM nyinyi ndio mna on, ati mta discipline Edwin Sifuna. Na mimi nataka kuambia mtoto wetu Edwin Sifuna, wewe tulikukataza mapema, tukakwambia toka kwa chama hicho cha ODM, sababu hiyo chama ni cha watu wa maji. Wewe ukusikia. Edwin Sifuna, toka ODM, rudi nyumbani, tafuta George Natembeya, muongee, mkae chini, ukuje ndani ya DAP, sisi tutengeneze chama cha Western na tusonge mbele. Sababu saa hii mtoto wetu, hawa watu hawakutaki ODM, na ndio wanakupangia njama ya Rais William Ruto na Raila Odinga ili wakufukuze. Na wamekuwa wakifanya hivyo kwa watoto wetu ambao wako ODM. Wanawapiga vita, wanawapiga vita vile walipiga Babu na Mwamba vita. Edwin Sifuna mtoto wetu, we mwenyewe before utolewe, jitoe. Kuja nyumbani, ita George Natembeya, ita Eugene, niite mimi Dennis Wanjala, ita Cleophas Malala, ili tukuje pamoja tutengeneze chama cha nyumbani cha TAP. Sisi tumesaidia watu lakini hawananga asanti. Na mimi niliambia watu, William Ruto na Raila Odinga hawaachani hivi karibuni. Hata leo wameenda hapo, Rais William Ruto anachukua mchanga anatupa kwa kaburi ya bodyguard ya Raila Odinga. Message tu wanakutumia message kwa watu hawezi wachana na hilo wameshikana. Mimi naambia watoto wetu kutoka Western, tushikane, tuunge mtoto wetu George Natembeya mkono, tusonge mbele kama jamii. Tutaendelea kuwa masikini hadi lini? Watoto wetu wanatishiwa huko kwa chama cha ODM. Edwin Sifuna si ati ako hapo ati SG. Huyo ni ghost worker, ako tu hapo. Edwin Sifuna ni ghost worker. Na mtoto wetu Raila Odinga anakunyamazia tu, amekuonea 18. Atakurusha nje. Ukiona akina Mbadi, akina nani huyu Orengo tu ndiye anaongea ati watu watafute nini yao, right yao. Lakini hata huyo Orengo ni timu moja na Raila Odinga. Siku hizi amuonange Anyang' Nyong'o akiongea. Mimi nakwambia mtoto wetu Edwin Sifuna, tafuta watoto wetu tuungane kama jamii ya Western, tufukuze umaskini Western. Hii chama cha ODM ni chama cha Nilotes. Chama cha ODM ni chama cha Nilotes. Toka huko. Huko hakuna Bantu sai. Bantu watapigwa vita mbaya sana. Tuungane na Mount Kenya, maana hata Yesu Kristo alipanda mlima. Shetani akamjaribu. Shetani hakuwezana na Yesu Kristo akiwa kwa mlima. Lakini sasa wewe umeenda kutafuta ati marafiki, ati maji kuinue. Maji itakupeleka na utakufa. Kwa mlima afadhali mlima Yesu Kristo atakuona na akuokoe mapema. Sisi watu wa Western tunataka ku abandon hii maneno ya maji, tukuje marafiki yetu wapya wa mlima na Wakamba ili tuunge serikali, tutengeneze serikali. Sasa mimi nataka kumwambia rais, wacha kumtishia mtoto wetu. Wacha kumtishia mtoto wetu Edwin Sifuna. Huyu Edwin Sifuna ndio tu senator tuko na yeye hapa Nairobi. Na mimi nataka kumwambia Raila Odinga, wewe tunajua uko na mpango ya kumtoa Edwin Sifuna asikuwe SG. Na sio lazima akuwe SG wa chama cha ODM. Hata kwani hakuwa ana survive before akuwe SG? Si alikuwa ana survive. Wewe Edwin Sifuna, tafuta Malala, tafuta George Natembeya, mtoto wetu ambaye Saa hii wameanza kusema ati yeye ni mkabila sababu analeta Waluhya pamoja. Tafuta yeye, enda utafute wenzako, the Luhya Nation, tujitengeneze, tulete maendeleo katika Western Region. Mimi nikiongea hivi watu wanasema mimi ni mkabila, simpendi Raila Odinga. Mimi nilikuwa napenda Raila Odinga mpaka nilimupigania, lakini ule mzee ni broker ya kawaida. Sasa mimi nataka kuambia mtoto wetu Edwin Sifuna na kuomba tafadhali, enda uresign haraka iwezekanavyo, sababu hii njama umeshapewa message na Rais William Ruto na Raila Odinga ndiye amepeana hiyo message. Ikitoka kwa rais, hiyo ni ya Raila indirect, ujue umepangiwa na unapangiwa na hao watu wa maji. Rudi nyumbani mapema, mtoto wetu. Anza kufanya meeting na George Natembeya, Malala, mimi Dennis Wanjala, tutengeneze maneno bure. Tusipofanya hivyo hautaweza. Sasa saa hii juu mumeona saa hii Raila Odinga na William Ruto walikuwa wamevaa suti moja imefanana, one suit. Hey, hey, bawa Manailots wamevaa suti moja imefanana wote wawili, eh? Alafu bado kuna mtu anafikiria ati Nilotes watakuja tena. My friend, hawa watu wako na mission. Mission ya kwanza ni kuhakikisha kuwa William Ruto anapigiwa kura na kule Nilotes. Mimi nawauliza watoto wetu kutoka Western, tafadhali nawaomba tuungane pamoja. George Natembeya ako hapo, tumchukue George Natembeya, tumutengeneze mzuri, akuje kwa high table ili aweze kuongea ili Western tupate maendeleo. Raila Odinga ametuletea umaskini ya kutosha. Kama ni barabara hakuna Western, kama ni viwanda hakuna Western, kama ni colleges hakuna Western. Sasa sisi tunafuata failure wa nini? Mimi nawaomba watoto wetu Waluhya kutoka Western Region, ninawaomba tusipotoshwe na watu wa maji, tusipotoshwe. Tumshike mkono mtoto wetu George Natembeya kwa mkono hivi vile wanampiga vita wakisema yeye ni mkabila. Mtu ajaribu kumuguza kama yeye ni mwanaume. Huyu Edwin Sifuna hata kama ako ODM is our son, we are not going to accept anybody to touch our son Edwin Sifuna. Na rais tunakupea warning. Wewe jaribu tu ati mtadiscipline mtoto wetu Edwin Sifuna. Jaribu tu kusema ati munataka kumuondoa SG. Ile siku Edwin Sifuna atapiga tu mdomo virimbi vipap. Sisi Waluhya tuko tayari hapa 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 Nairobi. Waluhya ndio tunapiganga kura na Wakikuyu. Na ndio maana Raila Odinga anajivunavuna sababu anajua kuna kura ya Waluhya hapa Nairobi. Mkimtoa hakuna kura ya Raila Odinga hapa. Hakuna. In fact, tutaleta hata Mkikuyu tumupigie kura, kwani si ni mtoto wetu na ni Bantu. Ai, msituletee bwana. Kama mnataka kumtoa mtoto wetu ati mnamdiscipline mtoe SG, sisi tuko tayari tuungane kama jamii ya Western hapa Nairobi, tukuje pamoja, tufanye nini? Tuokoe mtoto wetu. Tunajua saa hii ako kwa mikono ya mamba, na mamba inaweza mrarua anytime, imuumize, imujeruhi, mtoto wetu asiaionekana. Sisi tunaambia Edwin Sifuna, mtoto wetu, rudi nyumbani, tushikane mkono, tuhakikishe kuwa Luhya Nation iko pamoja. Asanteni sana.